Kwa majina naitwa Belinda Collins, nimeokoka, nampenda Yesu. Mchana wa leo tunashukuru kwa ajili ya launching ambayo inafanyika leo katika kanisa la Jesus Prophetic Church hapa Bamburi, chini ya mchungaji Apostle Moses Ali Mbarak na Mama Nancy. Nawapenda sana watumishi wa Mungu na nakaribisha kila waimbaji wafike mahali hapa. Nashukuru tena kwa mume wangu Collins kwa ajili ya support yenye amenipa sana. Amekuwa so supportive kwa kazi yangu ya huduma ya Mungu, na hata marafiki pia nawakaribisha, manake siku ya leo nashukuru, manake ni siku yangu. Nashukuru Mungu manake nilipoanza kuimba nilikuwa mtoto mdogo na sikujua ni nini Mungu amepanga. So kwa harakati ya kuendelea na kuimba, nikaimba kama mtoto wa Sunday school, nikakuwa mpaka saa hii nimekuwa mama, na imekuwa changamoto mingi sana, but nashukuru Mungu manake kwa hayo yote amekuwa mwaminifu kwangu.
Kina mama wako mbele zako, angalia Bwana. Hata wadada hawa wanakuabudu, angalia Baba. Baba, angalia Baba. Angalia Baba. Baba, angalia. Yesu, angalia. Baba, wewe unaweza. Yesu, angalia. Baba, wewe unaweza. Oh, Baba, angalia wewe. Angalia maisha yetu. Baba, angalia Baba. Angalia huduma zetu Baba. Baba, angalia Bwana. Angalia na kazi zetu Baba. Angalia wazazi wetu Baba. Yesu, angalia Baba. Angalia na ndoa zetu Baba. Angalia, angalia na ndoa zetu Baba. Give you glory. We give you glory and honor. Oh, we give you glory, our Father. We give you glory and honor. Jehova, tembelea watu wako Bwana. Tembelea watu wako Jehova. Tembelea watu wako Mungu. Baba yangu, katika uzinduzi Jehova, wacha Bwana kitendeke kitu ambacho hakijawahi kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumefungua ibada. Mtu wa Mungu sema amen.
Haya, piga makofi kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Nasema kanisa, shangilia kwa Yesu. Simama shangilia huyu Yesu. Simama, simama shangilia Masia. Simama. Piga vigelegele.
Hufai wala ustahili, lakini Mungu anasema kwamba niko pamoja na wewe, atatenda jambo. Simama wima, kwa Mungu ndio mshindi wako. Maana anasema kwamba atakuitikia na kuonekania leo. Pokea sifa na utukufu. Dada yangu, unaweza kuwa umepitia maisha magumu katika dunia hii, watu wakasema kwamba wewe haufai, watu wakasema kuna lakini Mungu anasema kwamba lisilowezekana kwa mtu kwake inawezekana. Simama tu wima, utaona wokovu wa Mungu juu ya maisha yako. Haleluya.
Weka mikono yako juu namna hii. Juu. Inua tu makofi ya Ni vizuri sana. Jane Chege anapokuja, Karo anajiandaa.
Utajulikana kama Jane Chege. Enda FB, friend request hapo Jane Chege.
Jane Chege.
Enda YouTube Jane Chege. Nyimbo utazipata hapo, una like, una subscribe, una comment. Sawa sawa?
Na pia wanaruhusu kudownload, sio?
Yes.
Ama umebana usidownload.
Hapa nilipo leo na huko niendako, ni kwa neema ya Bwana, sio kwa ujanja wala akili zangu wala fedha na mali, ila ni kwa neema. Bali nimetoka hapa nilipo leo na huko niendako, ni kwa neema ya Bwana, sio kwa ujanja wala akili zangu wala fedha na mali, ila ni kwa neema. Kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana,
Wow! Kweli ni kwa neema jamani.
Mengi nimepitia, mengi nimeyaona, ya kuumiza moyo, Mungu kanitetea. Haikuwa rahisi ukinywea kikombe hicho na kushukuru Mungu kwa kunipigania. Mengi nimepitia, mengi nimeyaona, ya kuumiza moyo, Mungu kanitetea. Haikuwa rahisi ukinywea kikombe hicho na kushukuru Mungu kwa kunipigania. Kwa neema ya Bwana, neema yake Bwana, kwa neema ya Bwana imenileta hapa, imenitoa mbali. Kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, neema yake Yesu, kwa neema ya Bwana, neema inatosha. Jinsi nilivyo leo, jinsi nilivyo, kwa neema ya Bwana. Uhimidiwe Mungu, Muumba mbingu na nchi, matendo yako makuu yanatisha kama nini. Ukisema ndio, hakuna wa kupinga. Ulitakalo lawa, hakuna kama wewe. Uhimidiwe Mungu, Muumba mbingu na nchi, matendo yako makuu
Na utabarikiwa. Mungu wetu anatengeneza, Mungu wetu anainua. Ukiamini tu Mungu atakubadilisha siku ya leo ambapo ni sasa.
Amen.
Twende kazi.
Amen. Asante.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Alimbariki Sara katika uzee wake. Hata nawe ukimwamini atakubariki. Hata leo ukimkubali atakuinua. Aliwaokoa wana wa Israeli. Farao akajua yupo Mungu. Aliwaokoa na wengine waliomwamini. Hata nawe ukimwamini atakubariki. Hata leo ukimkubali atakuinua we.
Hapo. Na sikukuona nimekutafuta.
Lakini umenitafuta, lakini tafuta kwa ngurubu. Kwa ngurubu tuko sawa, hata tusipofika. Umefanya kitu kizuri.
Asante.
Haleluya.
Twende kazi. Unajua Mombasa hii shida yangu najua kila mtu. Sasa ukiniambia ulikuwa mahali fulani nilikuwa sikukuona.
Pigie Yesu makofi.
Haya watoto twende.
Kwa kila mtu, si ndio? Watoto, huyu binti yuko smart. Mtu atoke alipie huyu binti soda. Mtu yeyote akuja alipe 100, binti aenda kunywa soda. Mtu yeyote, njoo njoo njoo. Wewe usiende na soda ya watu hujalipua. Simama hapa. Simama tu hapo. Haya, nipate watu wawili wakuja haraka walipie binti. Mmoja alipie huyu mmoja. Ilikuwa haraka, nataka hizo hizi kwa dakika kama moja mbili tu tumemaliza. Hiyo shilingi 100. Tunainuka, unainuka unalipa 100, mtoto mmoja anaketi chini. Alafu tunaendelea hivyo. Tuko katika uzinduzi hapo. Tuko katika uzinduzi wa kanda ya dada yetu Belinda. Sawa sawa. Unalipia yupi? Awe shika mwenye unalipia naondoka. Nakupa 100, haya. Ondoka naye. Unalipia? Haya, nenda mama. Alafu mnaenda mnawafungulia au amepata. Njoni wawili tena tuone kama mtalipiwa soda. Nimekwambia hizo hizi lote la kusupport huyu mwimbaji anayejulikana kwa jina Belinda. Na ndio sababu tumekuja hapa. Ama mlikuwa mnajua launch ni kuja kuimba, eh? Unalipia? David nani hapa? David nani? Huyu. Ajui jina yake. Ne? Ni huyu mvulana. Baba umelipia huyu. Nenda. Njoo binti, njoo. Kuja. Wewe kuja. Aya, unalipia nani? Aya, njoo mwenye umelipiwa. Aya, baba change yako. Aya. Hivyo tunafanya tu hivyo. Aya, unakuja unalipia mtoto mmoja tu. Hivyo tu. Unalipianga hii. Asante yako handi. Chukua yako hii asante yako. Sisi ndio wale tunatengenezanga Kiswahili inaingia yako. Yaani hata kikatali yako tu inaingia yako tu na inaenda yako tu. Yaani asante yako sana tata changu. Asante, unalipia nani? Aha. Hata jina njoo. Njoo mwenye na uko smart. Umelipiwa soda. Asante sana. Aya, mwingine? Wewe si ulinunuliwa saa zile unaregesha mkono. Asante. Wewe, haya wakati umefika sasa mwenzako anakutoa kizimbani tu taratibu. Yaani unaenda tu kwa seli pale unaangalia wale wafungwa unasema nipatieni ile. Nimekuja kumtoa yupi? Wafanana sababu anapenda tu wenye wamevaa sare. Haya, asanteni. Wewe. Wako wamesmile wakashikana mikono. Haya. Unajua wakati tunakunywa soda hapa tukiimba watoto naye wanameza mate. Watoto wanashinda tu wanaangalia wanameza. Unajua watoto wengine hata wiki imeisha hawajaona soda ikipitia mdomoni mwao. Sasa wana twende kazi. Aha. Ehe. 50 50 zinakuja zinakutana hapa junction. Aha, 50 nyingine. Ehe. Huyu aha. Aya, hivyo si unaona mchezo sasa uko vizuri. Unashika 50 huko mwingine 50 mnaokoa mtu mmoja. Ehe. Wewe umekuja kutoa nani? Hebu nionyeshe mwenye unalipia. Mshike mkono. Mwambie twende huku. Wow. Aya. Mmoja atoke. Hii ya kuchanganywa hii inaokoa tu mwenye bahati yake imeangukia. Toka kwa laini. Aya, wamebaki watatu. Wamebaki watatu. Aya, 50 nyingine ipatikane. Hivyo ndio upendo. Hii ndio upendo. Usiseme mimi na upendo na uwezi nunulia mtu hata soda ya 50. Nani alilipua? Asante. Unaona huyu hata ana upendo. Yuko hapa lakini anaambia mwenzake wewe umelipiwa nenda. Imagine wewe unaambia mwenzako nenda lakini wewe unabaki pa. Ule unaonyesha upendo. Aya, amebaki mmoja. Oh, pesa pia mama ameenda nazo. Huyu anafanya biashara mzuri. Mtoto mgani hajakunywa soda? Kuna mtoto hajakunywa soda na anatamani soda. Hapa kuna wazazi, pesa zi. Amen.
Kwa majina ni Elizabeth Deo, nashiriki katika kanisa moja liko Jomvu inaitwa Jesus Healing Post Ministry. Na wakaribisha mahali pale. Joshua akasema ya kwamba ni wakati wa jua kusimama na mwezi kusimama ili Mungu akajitwalie utukufu. Na wakati huu kuna mwingine alisema Belinda hataweza kufanya hii lodge, lakini ni wakati wa Mungu kujitwalia utukufu katika siku ya leo. Tunaifanya lodging, ipo haipo? Amen. DJ wangu.
Kuimba na miaka 3 sasa amekuwa, amekula kula, amekuwa sasa ni anakuja yuko vizuri na si mwingine Rebecca Kombe. Karibu na wimbo wako mmoja mwanangu, utupe wimbo wako tu mmoja.
Kwa majina naitwa Rachel Kombe, nimeokoka, ninampenda Yesu. Ninafurahia kufika mahali hapa kumsapoti dada yetu, na nadhani Mungu atazidi kumbariki kusonga mbele, nanyi mtabarikiwa.
Nano soda ya kwako tu. Hauna shabiki.
Yesu ni mwamba wangu, ni mwamba wangu, Yesu ni mwamba wangu, usiotikisika milele. Yesu ni mwamba wangu, ni mwamba wangu, Yesu ni mwamba wangu, usiotikisika milele. Yesu ni mwamba wangu, ni mwamba wangu, Yesu ni mwamba wangu, usiotikisika milele. Wakati wa njaa mimi sitakufa, vitani atanikomboa Bwana, nguvu za upanga wake atanificha mimi na mapigo ya ndimi, wala sitaogopa kamwe, Yesu ni mwamba wangu we, wala sitaogopa kamwe, Yesu ni mwamba wangu we. Wakati wa njaa mimi sitakufa, vitani atanikomboa Bwana, nguvu za upanga wake atanificha mimi na mapigo ya ndimi, wala sitaogopa kamwe, Yesu ni mwamba wangu we, wala sitaogopa kamwe, Yesu ni mwamba wangu we. Yesu ni mwamba wangu, ni mwamba wangu, Yesu ni mwamba wangu, usiotikisika milele. Yesu ni mwamba wangu, ni mwamba wangu, Yesu ni mwamba wangu, usiotikisika milele. Yesu ni mwamba wangu, ni mwamba wangu, Yesu ni mwamba wangu, usiotikisika milele. Haleluya! Nimetambua ya kwamba Yesu ni mwamba wangu, hatatikisika milele. Tumchezee Bwana kama Daudi alivyocheza. Twende kazi.
Naitwa Damaris Mdachi, natoka Mariakani. Nafurahi kuwa pamoja nanyi kusherehekea hii siku kuu. Naleta wimbo unaosema Celebrate Jehovah. Kindly like, subscribe.
I will bless his name for all he's done for me. I will celebrate. I will praise the Lord. I will bless his name for all he's done for me. I will celebrate.
Wake. Piga tu vigelegele vizuri ukiwa ndani ya nyumba tafadhali. Tupige vigelegele vizuri tu. Amen. Piga tu vigelegele vizuri tu. Amen. Amen. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana mama watoto pia ameingia. Karibu sana mama watoto pia ameingia. Karibu sana mama watoto pia ameingia. Karibu sana mama.
Sherehe tunayo hatuna?
Tunayo.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Nina furaha siku ya leo, niruhusu tu mama niongee kidogo.
Ni sawa, ni sawa.
Nina furaha siku ya leo kwa sababu yenu ambao mmekuja kufanikisha event ya Belinda. Belinda ni msichana ambaye tuseme ni mama, namuita msichana kwa sababu ni mwanangu, ananiita mama, pamoja na wengine. Watoto mpo? Watoto mpo? Amen, amen. Belinda ni mwanangu na ninafurahia ninapowaona mumekuja kufanikisha event yake, na ameheshimu mafuta ya baba. Hakusema hatutaenda kwa class, akasema tutakuja hapa hapa.
Hapa.
Nami ninashukuru Mungu na ninaheshimu haya mafuta, naheshimu haya maono na tutatembea pamoja. Wana Coast United tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea pamoja nanyi.
Amen.
Amen. Bwana awabariki. Nataka kuimba nyimbo inasema Bwana ananipenda. Amen. Na ninaomba tusimame tu jinsi tulivyo. Hatukuja kufanya entertainment, tumekuja kumsherehekea Bwana.
Akimaliza kuimba, jua Belinda atakuwa anaelekea tu kuingia mahali hapa.
Wacha tuimbe pamoja.
Yaani akimaliza tu kuimba, mkiona tunatoka.
Hamjasimama.
Tangu mwanzo nilijua Baba wanipenda na upendo.
Fikisha mahali. Ni nani aliye kama Yesu? Anatosha kuwa wenye dhambi na mizigo yetu anaibeba. Haya makofi mawili ya namna hii.
Umeniheshimisha, umeniweka juu sana, kanitoa
Sasa amen.
Amen. Tubarikiwe na wimbo unasema mimi.
Umesahau?
Kutoa nyimbo si kitu rahisi. Tena utoe wimbo wa kwanza, utoe wa pili, utoe wa tatu mpaka ufikishe album. Ni neema kubwa sana. Ndio maana tumekuja kwa kumheshimu, yani kumheshimisha kwa heshima yake, kwa kuwa ameheshimisha mbingu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tujue huko nje mkijipanga mtuambie.
Tuwe na utulivu. Okay, wacha niangalie huku nje